Dada, mambo?
Poa.
Uko poa?
Yeah.
Mishe vipi?
Safi tu.
Una enjoy sana kazi yako, ni unaongea umepoa ile mbaya show.
Sana.
Da, kwenye kazi nyingi nishakuona. Nishakuona kwenye kazi nyingi sana.
Za hapa kwetu.
Za hapa kwetu.
Okay.
Labda kwa majina hiyo nakuitaga nani vile?
Kwa majina naitwa Irene Suleiman.
Irene Suleiman, mtoto wa Kiislamu.
Kwa lugha yetu Aline Selemani.
Okay, Irene Selemani. Mtoto wa Kishua.
Lakini siwezi nikasema kwamba mimi mtoto wa kishua sana, maana wanaonifanya mimi niwe shua ni hao watazamaji.
Yeah. Yeah. Au sio?
Lakini today I'm tired.
Yeah. Leo umechoka sana.
Nimeboeka sana.
Au sio?
Yeah.
Kipi kimekuboa sana? Maana tunajua upo location unafanya kazi.
Kichwa ni boa sana. Ya mandhari, afu ni video yangu
Yeah.
yuko vizuri, lakini watu wanaonizunguka sometimes wananiboa
Wanakuboa sana. Unajikuta unafanya kitu tofauti au sio?
tofauti. Nimeshafanya kazi nyingi sana. Hii kazi ya leo nimeikubali sana, lakini sijui niseme ni huu udongo uko tofauti na wakule nyumbani, lakini nimekubali zaidi zaidi zaidi, umedamsh kinyama.
Yeah. Kule juu au sio? Au sio?
Na sometimes mtu akinipa motisha, mtu akinipa vibe ya kufanya kitu, huwa nafanya kama kweli.
Yeah. Yeah. Unafanya kama kweli.
Yes, nimekubali kwenye video yangu kidogo amenipa motisha.
Yes.
Nimekubali Shishi Baby aka Shilole amenipa vitu vya kidogo vimeniweka sawa.
Yeah. Okay. Yeah.
Kuna watu wengine sometimes wanaogopa kuwa mimi siwezi kuongea mbele za watu, sijui hivi na hivi.
Vitu vingi sana. Yeah.
Lakini mimi mwenzio hapa ndo nishamaliza
Ushamaliza.
kwenye vimaiki kama hivi bila kitambo
Yeah, ushapita navyo sana. Upo kwenye dira tunasema sawa, na tunaelewa watoto wa Uswahilini bana, inakuwa ni easy sana kumchukua mme wa mtu.
Mobeto
Usha kufanya kitu kama hicho kitambo?
kitambo, mume wa mtu.
Kumchukua mme wa mtu.
Wengine kibao nasema kwamba mume wa mtu sumu.
Mme wa mtu sumu.
Mi kwangu wala hata sio sumu
Si hata sumu.
wala
Ni rahisi sana kumchukua mme wa mtu.
yani kirahisi sana kumchukua mume wa mtu, kumchota hivi. Yani kama una kwenye kisima, si unachota maji hivi, yani ni rahisi sana kumchota hivi.
Unachota maji nini?
Ni wengine kibao sijui nikawataja, yani hajahisi nikawataja.
Yes, labda tusivute sana muda, sawa.
Yes.
Tunaelewa bwana, unapoanza kazi kama hizi hapa home nini, faza anazingua sana. Mtoto wangu ni vitu kama hivi. Faza nini, tabia kama hizo hazijawahi kukuta.
Yeah, niseme kwamba mimi sina faza, lakini maza kidogo ananigombeza sana, lakini ananiambia niingie kwenye mambo tofauti tofauti na haya hapa, kama hivi kwenye mziki, kwenye movie.
Yeah. Okay. Yeah. Yeah.
Lakini namwambia maza, sitaki kuforce kipaji.
Yes. Hautaki kuforce.
Yes, I'm tired kuforce kipaji.
Yeah, umechoka huko.
Yes, nimechoka.
Sasa tukiangalia nini masuala ya kusasambua yale, kucheza nini, ni wachache sana ambao wanaweza kufix vitu kama hivyo. Labda ulianzaje nini, ulitokea wapi mpaka ukaamua, mimi kwa nini nisifanye vitu kama hivi na vikafix vikaenda vizuri, vikawashawishi watu wakapenda kile ninachokifanya?
Yes.
Yeah.
Me from DRC. Siwezi nikaficha kabila langu.
Yes.
It's not DRC. Lakini tunajua sana kucheza.
Yes.
Sisi watu wa DRC from Congo. Labda niweke from Congo ataelewa.
Okay.
Tunajua sana vitu hivi vya kucheza cheza, lakini kinachokosa ni kitu hiki.
Kimoja.
Tumeshakuwa kwenye mandhari ya Tanzania.
Yes.
Tumeshakuwa kwenye mandhari ya Tanzania hapa.
Yeah.
Mtoto wa mtu hana wazazi, hana wa kike, mzazi wa kike na wa kiume.
Yeah. Yes.
Wakisha kuona mko kwenye mazingira kama haya, wanakuchukulia sio.
Au sio?
Wengine wanakuwa wanaongea mambo mengi, oh, huyu hapa hajatulia, huyu hapa malaya, hivi na hivi.
Yeah.
Lakini yamkini kumbe hata sio hivyo.
Labda hizo kauli za kuitwa malaya unazifix vipi hizi pale unapozisikia, unazisound vipi kwenye masikio yako?
Okay.
Yeah.
Kauli za mimi kuita malaya na zisound kwenye moyo wangu kwamba mimi sio malaya.
Sio malaya.
Yes.
Yes. Labda tusivute sana muda kwenye sikukuu ya mkimbizi duniani, nilikuona pale kama mwana mitindo hivi, hii imekaaje labda?
Kwenye sikukuu ya mkimbizi duniani uliona kama real model.
Au sio?
Mwenye mavazi yake.
Sure. Hapo ulikuwa umevalia DRC pale.
Wewe.
Hii imekaaje wakati unaweza kujiita mzalendo, why usirudi home sasa?
Mkongomani.
Tukakuona camp hapa imekaaje?
Na nafikiri kwamba unaweza ukaniambia kwamba mimi sio mzalendo, lakini mimi mzalendo wa kufa mtu.
Yeah. Kufa mtu.
Tomorrow, yani kesho.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa ni tarehe 30 mwezi wa 6.
Tarehe 30 jana tarehe 30 Juni.
Jana hapo ilikuwa ni tarehe 30 mwezi wa 6.
Yeah. Yes.
Nimepaka rangi usoni za aina yoyote, nikiwa nawakilisha kwamba mimi ni mtoka wapi?
Yeah.
From DRC Congo.
Kongo tunasema. Yes.
Yes, don't worry. Lakini yote hayo nisema kwamba mimi ni Mkongomani ndio. Siwezi nikakataa kabila langu kisa nipo from Tanzania. Imeniwezesha kwenye mambo kibao, lakini siwezi nikakataa. Nilikuwepo kwenye sikukuu ya mkimbizi, niliwakilisha nchi yangu, nilivaa kuanzia kichwani mpaka mguuni from DRC Congo.
Yeah. Yeah. DRC. Yeah, niliona sana. Oe. Mambo vipi?
Safi mzima.
Uko poa?
Niko poa.
Mishe vipi?
Fresh.
Kinyonge sana dadangu.
Wala hata mimi sio mnyonge, niko poa tu.
Uko poa?
Yes.
Labda tusiende sana nini, mmewakuta mpo location mna shoot hapa. Sema kwenye sikukuu ya mkimbizi duniani, sawa? Pale ilikuona ulikuwa kwenye kundi la Kalza Senza, kama ni Kalza Senza, kama ilikuwa kundi gani lile la kibongo bongo hivi la Kongo Kongo lile, afu ukaona umesakata mahuno sana. Labda imekaje? Maana tunajua sio rahisi sana kuingia kwenye umati wa watu kama vile na kuanza kuyasakata.
Ah. Ile ilikuwa ni Arc-en-Ciel. Ila so kundi langu. Mi huwaga bado hata nilikuwa bado nipo mtoto na miaka 13.
Okay.
Hicho ndio kipaji changu kabisa nilichokichagua mimi.
Yeah. Udensa tunasema.
Udensi. Hiyo ina maana nikisema musician.
Yeah.
Mimi ni mtu wa Kongo, sitasema udensa nini kama kuchonga.
Yeah, wewe ni mtu wa Kongo.
Mimi ni musician wa Kalza Senza Music Band.
Yes. Jana ndio ilikuwa Juni, okay? Tarehe 30 Juni ambayo ni le 30 juin l'indépendance de Congo, sawa? Yes, labda kipi ambacho ulienjoy sana siku hiyo?
Nilienjoy sana, yani nilipaka paka virangi kutoka huku paka hapo.
Katoka na watoto wa kiume kama 10 hivi.
Virangi vya kufanana kama hivi.
Ah, jamani, sema leo mbona nimeonewa sana jamani, nguo yangu.
Ndo tarehe ya nani hiyo?
Au sio?
Uhuru wa DRC Congo.
Ura DRC Congo.
Yes.
Yes, labda kutoka nini?
Nilipaka paka virangi, nikashikashika vipicha, nikaviposti posti, yani hata kinywaji nilichokinywa rangi ilikuwa hiyo hiyo.
Kutoka na watoto wa kiume kama 10 hiyo jana. Labda Kivan tunatumia.
Amna, yani siku ya jana sijatumia Kivant.
Yes.
Kuna chupa fulani bado mpya imetoka toka. Ni kama hii.
Au sio?
Yani mambo ya kwetu hayo hayo.
Labda jambo lolote la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV.
Labda kuna wengine wananionaga onaga, wajuagi ule mdada wanamuitaga nani. Mimi kwa jina maarufu naitwa Shishi Baby, mwanamke mwenye ladha yake ya kipekee, mtoto wa bijou wa bijou, ogopa rangi, sura ya mvuto.
Shishi baby. Au sio? Aya.
Jina la mama hilo.
Aisha. Jamani, huku kuna unyamwezi mwingi sana.
Hapo yani sasa ndo shida.
Okay. Da, unaupiga mwingi sana dadangu.
Vitu hivyo navipiga sana.
Au sio?
Yeah.
Da. Hawapendi watazamaji wa Alobo Vibe.
Nawapenda sana, nawatakia mchana mwema kwa siku ya leo tariki 1 mwezi wa 7 mwaka wa 2022.
Da, asante sana mwanangu. Hawa ni wanangu wa faida. Sema mwingine anashinda kuelewa imekuwaje. Yes, hakikisha umesubscribe, like, comment na kushare bila kusahau kutani on notification ili kupata update zote na kila utakachokuwa tukiposti kupitia YouTube channel ya Alobo Vibes TV. Naheshimu sana muda wako ndugu mtazamaji wa Alobo Vibe. So, karibu kwa exclusive interview nyingine inayofuata. Asante sana na bye bye.